Ni Dr. Jimmy tena, karibu katika chaneli yetu ya JWS Clinic, na leo nitaongelea madhara ya bawasiri kwa mwanamke. Wengi wamekuwa wakiuliza basi ni madhara yapi ya bawasiri kwa upande wa jinsia ya ke, kwa upande wa mwanamke. Sasa bawasiri na madhara mengi, na nipende kukumbusha kwamba bawasiri kwa upande wa mwanamke inaweza ikatokea pia kwenye njia ya haja ndogo, inaweza ikatokea kwenye njia ya haja kubwa au haja ndogo, au vyote kwa pamoja, au sehemu mojawapo. Hizo zote ni bawasiri. Wengi inatoka anavyopush, unakuta inaleta shida. Sasa madhara ya bawasiri kwa upande wa mwanamke yako mengi, lakini nitaelezea baadhi. Madhara ya kwanza ni kwamba huwa inapelekea kansa kwa njia ya haja kubwa. Wengi ukikuta anakwambia na kansa kwa njia ya haja kubwa, hiyo ni madhara ambayo yanasababishwa na bawasiri, kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, kusababisha vidonda kwenye njia ya haja kubwa, vidonda na maupele mengi. Hiyo ni pia ni madhara ambayo yanapatikana kwa upande wa bawasiri. Lakini nyingine, choo kupita bila kuwa na kizuizi, kwa sababu ikitokea vile vizuizi vimefifia au vimeishiwa nguvu, basi wewe haja itakuwa inatoka. Nadhani wengi tumeshakutana nao wa namna hii. Madhara ni makubwa sana, unakuta haja inatoka tu, haina kizuizi. Wewe unaweza ukazuia ile haja kubwa kutotoka kwa ule wakati. Sasa huyu anakuwa na uwezo wa kuzuia ile haja. Hii ni madhara ambayo unayapata wewe mwanamke. Lakini madhara mengine ni mimba kutoka na kutobeba ujauzito. Haya ni madhara mengine ambayo yapo usipotibu bawasiri kwa mapema na kwa haraka, utaweza kupata hii changamoto. Lakini pia kuozesha utumbo, utumbo pia unaweza ukaoza kwa sababu ya ile bawasiri. Na madhara mengine huwa inaondoa ile hisia ya tendo la ndoa, kwa sababu huwa inavuruga homoni. Ndio maana unaweza ukaona mimba inaweza ikatoka au kushindwa kubeba ujauzito. Tunajua, nimeshaelezea homoni ziko 7 za upande wa mwanamke. Kama hujaona, fuatilia kwenye video ambayo imepita, homoni za mwanamke ziko ngapi. Na tukikwambia homoni zimevurugika, ujue ni ngumu sana kubeba ujauzito. Kwa hiyo bawasiri ina uwezo mkubwa sana wa kuvuruga zile homoni. Sasa ikivuruga zile homoni, inakuwa ni ngumu sana wewe mwanamke kubeba nini? Kubeba ujauzito. Lakini pia inaweza kusababisha maambukizi ukeni, ikitokea ukeni na kupata shida wakati wa kukojoa. Nimesema bawasiri kwa mwanamke inaweza ikatokea kwenye njia ya haja ndogo au njia ya haja kubwa. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kufuatilia chaneli yetu, usisahau kusubscribe ili kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Lakini pia kama hujapata tiba, tiba ya bawasiri ipo, bawasiri inatibika kabisa bila operation. Basi fuatilia video ambazo tumeelezea tiba, au unaweza ukatupigia moja kwa moja ili tuweze kuwasiliana. Asante na Mungu akubariki.